Naam, zaidi ya shule 15 zilishiriki katika awamu ya kwanza ya mashindano ya Nairobi Mini Olympics iliyoandaliwa katika shule ya msingi ya Juja Preparatory. Mashindano haya yalihusisha michezo tofauti ikiwemo taekwondo kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 13. Kulingana na waandalizi, lengo kuu ni kunasa na kukuza talanta chipukizi.
I love playing taekwondo because it's a very interesting game and it's also a part of exercising and it also helps your body.
When I first discovered Taekwondo is in our schools, I was excited to join, but I thought that you're gonna be given the uniform alone.
When I was young, I used to love doing acrobats, but my mother saw that instead, let me do taekwondo. So that's my talent. I love doing taekwondo from now. Yeah.
When I first saw Taekwondo, I was interested in it. Then it just happened.
When we are in class, when you teach them, let's say, the basic tactics or something, you will be able to see who is able to do it better than others because of how they will do it. You will see one kicking right, listening to you when you tell them how to kick or punch, and that is basically everything.
This event is very, very key to one of the plans that we have to take Taekwondo to the next level. And our key goal is actually to tap into the talent that we have, which of course these mini games, in fact we call them international mini games, to give them a brand, first of all. And then our major intention is to actually tap into the talent, especially for the kids within the age going school.
Na kocha Zdravko Logarusic alianza hatamu yake katika kilabu ya Kenya Police kwa ushindi. Hii ni baada ya walinda usalama hao kuwacharaza Bidco United mabao 2-0 katika mechi ya ligi kuu nchini iliyosakatwa ugani Police Sacco hii leo. Huu ulikuwa ushindi wa kwanza kwa Police FC msimu huu.
Na wakati huo huo Ulinzi Starlets wana mabibi na mabwana
Ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutulinda, kutukinga na kutuwezesha kuwin hii cup kwa mara ya pili. Ukikumbuka bado wao ndio wametuwakilisha kwa CECAFA, it is a good team na winning against Vihiga ni morali kubwa, na nafikiria wachezaji wangu pia itawapea morali kubwa sana tukielekea kuanza ligi next week.
Tumecheza tu game yetu vizuri kulingana na venye tulikuwa tumepanga, but lucky imekuwa side ya Ulinzi na ni poa sababu ndio ligi nataka ianze. Ni hasa ni changamoto kwetu, lazima tuwork kwa timu yetu vizuri, tuende turekebishe mahali tumekosea. Bado weekend tunapatana nao, na sisi lengo letu ni tukishinda ligi ndio itakuwa sawa kwetu. So I think hii ni kama tu motivation kwetu, lazima tukae chini pamoja tumotivate wachezaji wetu kwa the next match.
Na klabu ya Aston Villa imejizolea alama tatu muhimu na ushindi wa